Unatambua babu. Unaenda. Hayo unaenda. Unaenda wapi?
Mama.
Kwa kuwa umetoroka? Eh? Unaenda.
Michael, naomba niende nikamuuguze mama anaumwa.
Unasemaje wewe?
Naomba niende nikamuuguze mama anaumwa. Hali yake sio nzuri, naomba uniruhusu.
Ndio mwanamke mpumbavu sana. Yaani unaniambia unataka kumuuguza mama yako. Mimi nakuoa kumuuguza mama yako.
Mama hali yake sio nzuri.
Mama yako ndo alikuoa wewe. Kipindi unavyokuozesha sio unajua mimi nakuoa. Sasa sihitaji kwenda popote. Si umenielewa? Si kuharibiana siku.
Naomba nikamuone mama anaumwa sana.
Wewe sitaki kusikia upumbavu wako kama huo. Sihitaji kabisa kusikia. Sihitaji kusikia. Nitakuja kufanya kitu kibaya.
Sasa unaenda wapi?
Nishakwambia hakuna kuondoka, nikukute hapo hapa. Pumbavu wewe.
Oh, mimi. Nafanya nini jamani mama? Ona mwanaume aliyemtaka baba mimi jamani.
Odi.
Odi.
Karibu. Hey, baba.
Shikamoo.
Marahaba mwanangu, jambo?
Si jambo za hapa.
Nzuri za nyumbani.
Bah, hivyo hivyo hapa kuchi pana kucha.
Mama anaendeleaje?
Bah, mama kwa kweli hali yake bado haiko sawa sawa. Hali yako bado haiko sawa sawa na isitoshe bado hatujampeleka hata hospitalini.
Sasa mnamfanyaje?
Kutokana na hali halisi ya kipesa yenyewe ilivyo. Ndio maana hatujaweza kumpeleka hospitalini. Ndio maana kama nilivyozungumza na wewe, nimekuja ili uweze kuniwezesha katika lile jina ili niweze kwenda kumpeleka hospitalini.
Na maskini. Maskini tunakufa hivi hivi. Ungekuwa tajiri mwanangu, tungekuwa matajiri. Saizi mama tushamuokoa.
Ni kweli.
Ah, pole sana. Kumekucha asubuhi nimekufikiria kweli. Nikasema mwanangu mbona simuoni? Au kasahau ili jina sio lake.
Hapana, sijasahau.
Yaani nilikuwa nakufikiria kweli. Bado kidogo nimpe, kuna vile akaja hapa kataka hela naye ana matatizo. Kodi anadaiwa kodi ya nyumba. Unaona mwenye nyumba yake anadai masaa 24 aondoke ndani. Kaja hapa analia akasema hata njoo baadaye mpaka huyu jamaa akishakuja mwanangu wa kiume nijue inakuwaje, labda amepata umepata. Mimi nijue umepata.
Hapana. Kwanza.
Basi haina shida mwanangu, karibu sana.
Haya mama.
Umefanya vizuri kuja bwana.
Haya.
Unajua mtu wangapi?
Ah, sijajua, labda unikumbushe mama.
Huyu mtu wa 8.
Sawa.
Katika majina 10 yamebakia majina mawili unadaiwa.
Sawa.
Sawa baba eh?
Sawa.
Mimi nakuombea mwanangu. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi umuuguze mama eh?
Amina.
Haya basi na yeye utamnunulia machungwa bi mkubwa eh?
Asante.
Pole sana mwanangu, sina uwezo ningekusaidia.
Asante sana.
Haya inshallah. Basi kikubwa dua mwanangu, usiwaze wewe ndio baba tunakutegemea.
Haya, asante.
Haya mwanangu, karibu sana eh?
Asante.
Haya baba.
Mama! Mama!
Nini?
Uni. Ona Zari.
Hizi hela umetoa wapi?
Nimeziokota.
We!
Kuna mpaka hapa sasa hivi na nimemwona katoka mundeni sasa hivi.
Hapana.
Anauza vitumbua.
Huyo kaka katoka hapa. Yule kaka ana matatizo makubwa. Mama yake anaumwa. Katoka kuchukua hizo hela za mchezo, anacheza mchezo hapa. Naomba mwanangu zirudishe hizo hela. Okoa maisha ya mama yule kijana. Yule kijana anatia huruma sana. Mimi mwenyewe mama yako sina uwezo. Ningemsaidia yule baba yake. Ushanielewa? Msaidie yule kijana atakuja kukusaidia baadaye kwa gharama yoyote. Naomba mwanangu rudi kwa Mungu wako. Umenielewa? Fanya haraka, vaa viatu, nenda mpelekee yule kijana hela yake. Urudi hapa haraka. Kuna vyombo vya kuosha. Na umpe ukweli, nitamuuliza. Nitamuuliza. Maana wewe unazurura kweli, kampelekea uje uoshe vyombo huko ndani.
Za saizi.
Salama, karibu.
Asante. Nimekuletea pesa zako.
Asante. Asante, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana tena sana. Asante sana.
Uliziangusha pale nyumbani kwetu.
Nashukuru kwa kweli, wewe ni mtu wa pekee sana. Maana ningeumbuka.
Mbona kama hivyo? Kwani una matatizo gani?
Mama yangu mimi ni mgonjwa sana, na hiki kiasi cha pesa nimekuja kuchukua kwa mama yako ndio kikanisaidia kumpeleka hospitali. Kwa hiyo nilichanganikiwa vibaya mno, yani sielewi. Na ndio nilikuwa nafanya mipango nimpeleke mama yangu hospitali.
No, pole sana.
Asante.
Haya basi mimi naenda.
Asante sana.
Mpe pole basi mama.
Haya, karibu.
Haya.
Karibu siku yote, muda wote, karibu uje tu kumuona.
Sawa basi.
Haya, asante.
Haya kweli.
Haya. Mtumishi. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina amina.
Kimya.
Tupo ndugu yangu.
Natumainia sana kukutana na wewe, ni moja kati ya faraja. Nipe mpya.
Mpya hakuna, ila tu tulikuwa tunashughulikia masuala ya kongamano.
Ndio.
Sawa. Na vipi kuhusu hali ya mama?
Hali ya mama kiukweli bado haijatengamaa sawa sawa na kwa kila siku afadhali ya jana. Ila ndio tuko kwenye taratibu za kumpeleka hospitali, lakini pia tunajaribu kumwombea. Tunamkabidhi kwake Yesu ndio Mwokozi wa wote.
Sawa. Mimi nilikuwa naelekea zangu kanisani.
Ndio.
Sasa nikifika huko nitaongea na watumishi wenzangu.
Ndio.
Kisha tutakuja nyumbani kwa ajili ya kufanya maombi kwa ajili ya mama.
Sawa. Nitashukuru sana.
Basi sawa.
Tuko pamoja.
Haina shida, lakini msisahau kufanya maombi kwa ajili yake.
Amina.
Basi sawa.
Asante sana.
Haya mtumishi.
Haya. Mama. Mama. Tulia hapo, uko peke yako. Doli katoka. Okay. Pole sana. Vipi lakini leo ulivyoona?
Hivyo afadhali kidogo, lakini sio sana.
Pole sana.
Haya, asante mwanangu.
Sasa mimi katika swala zima la kuhangaika huku na huku Nimefanikiwa kupata pesa. Fanikiwa kupata kiasi cha pesa kidogo, nilikuwa nacheza mchezo. Ningeona hiki tuanzie nacho twende hospitali. Lakini pia dada Judith nikimpigia simu apokei, nikimtumia message ajibu. Nashindwa kupata ushirikiano wake na hakuna majibu mpaka sasa hivi. Ningefikiri tungeachana naye tu mama, tuendelee tu na taratibu zingine. Atapokuja basi nitamjulisha kwamba tumefikia wapi kuliko kuendelea kukaa kusubiri.
Sawa mwanangu, lakini yule mtoto wa kike, huyu mtoto wa kike tulionaye hapa yuko peke yake. Doli angepatikana na yule wakawa wawili, kwa sababu mwanangu hali inazidi kuwa sio nzuri, ushanielewa? Na hali inazidi kuwa nzuri, yule sio nzuri, yule mwenzie apatikane. Kwa hiyo wawe watu wawili, ushanielewa? Wakiwa watu wawili, wewe uko kwa dokta, wale wako huku wananishikamie, lakini huyu mtoto mmoja peke yake hawezi akatosha. Ndio maana nikakwambia umtafute kwa kila hali, yaani mpaka dada yako umpate.
Sawa. Nitajitahidi hilo, lakini naona taratibu zingine mimi tungeendeleaga. Hata akija yeye basi nitamfahamisha, ila nitajitahidi hilo. Nitafanya kama vile ambavyo umeeleza. Haya basi, ngoja mimi nikaangalia angalie nini tunaweza tukakila basi.
Michael, naomba niende nikamwangalie.
Nishakwambia sitaki kusikia maneno yako. Yaani sitaki kabisa. Nishakwambia mama yako anaenda kumuona mimi hapa. Mbona unang'ang'ania sana kutoka kwa mama yako?
Naomba niende nikamwone mama.
Sihitaji uende, sihitaji uende. Alafu nishakwambia mbona unataka kunielewa mwanamke? Unataka nini hapo? Eh?
Mimi ni mtoto wa kike, Michael, afikiri watu watanionaje mimi? Naomba
Nimekwambia mama yako anaenda kumuona mimi hapa. Wewe sihitaji uende. Mbona unang'ang'ania sana? Kuna nini kwa mama yako? Eh?
hamna kitu, naomba Michael, yule ni mama yangu.
Hebu niachie, enda ndani. Ingia ndani. Eh, hebu nenda ndani.
Mama.
Nenda ndani. Ingia ndani. Ingia.
Mama, mama, ungejitahidi kidogo inuke unywe haya maji. Kama umekula chakula bila kunywa maji. Kunywa haya maji alafu twende sasa hospitalini. Mama, sasa leo ujue zoezi la leo ni la haraka sana. Haina haja tumsubiri dada Judith aje. Mimi naona ungekunywa maji, nirudishe glasi ndani kisha twende tu hospitalini. Kama yeye akija hapa nyumbani tukirudi tutamkuta. Au akija kule kule hospitalini sio mbaya. Sawa mama. Basi mimi ngoja nirudishe hii ili twende. Mama, hivi toka baba aondoke pamoja na huyo kaka ni kimya sasa, alafu hatuelewi tatizo ni nini. Na mpaka mawasiliano hatupati. Kuna ishu gani hapa katikati ambayo sisi binafsi hatuelewi na tunapasa kujua, si ndio? Nani Judith, hebu tueleweshe sisi tukae tuweze kujua.
Sawa wanangu, lakini kwa leo nimewaiteni kuwapa usia. Usia ninaowapa wanangu, mpendane. Hilo swala lenu la baba kuondoka, kaka kuondoka, nitaongelea kesho, lakini leo nimewaiteni wanangu niwape usia. Usia wa kuwapa wanangu, kwanza mpendane. Umenielewa? Mimi unajua mamako sasa hivi naumwa. Wewe wa kiume, huyu mtoto wa kike.
Naomba mpendane. Maisha sasa hivi yamekuwa magumu na maisha sasa hivi sio relemana. Yaani nyinyi mkipendana, mambo yenu yakiwa mamoja na mkielewana ndugu. Umenielewa mwanangu?
Nimekuelewa.
Maisha yatakuwa mazuri. Lakini nyinyi wenyewe mkianza kujitenga, we ukiwa na lako, huyu naye akiwa na lake, yani watu mnakuwa hamuelewani. Ushanielewa? Hapo tena mambo yanakuwa tofauti au mambo yanakuwa mvurugano. Ushanisikia mwanangu?
Nimekuelewa.
Na wewe ndo mtoto wa kiume tu unaokutegemea kwa sasa hivi hapa ndani. Na ukichangia mimi mama yako ni mgonjwa. Umenielewa mwanangu? Yaani naomba hayo maongezi yawe kichwani kwako, yawe yamekuelewa, na kila ukikaa unawaza. Maisha sasa hivi sio lele mama, na mama yangu nyumbani mgonjwa, na nina dada yangu mmoja. Baba yako haliko hajulikani, kaka yako yule mkubwa tangia alipoondoka mpaka sasa hivi hatujui wapi alipo. Umenielewa mwanangu?
Nakuelewa mama. Nakuelewa sana.
Sijui hilo wewe unalichukuliaje.
Sawa, nimekuelewa mama. Na mimi nafikiri sina la zaidi kwa sababu umesema mengineyo tutazungumza kesho. Labda tu nimuulize dada Judith, yeye ana jambo gani ambalo anataka labda akuulize, kwa sababu mimi na yeye wote tulikuwa tunaulizana katika jambo kama hilo.
Maana tumekaa kama baba alikufa huko, hatujui huko aliko alikufa, yuko hai, anaishije, hatuelewi mama. Au wewe mama unawasiliana naye kimya kimya utuambie.
Wala mwanangu siwasiliani naye. Umenielewa? Siwasiliani naye kabisa. Ndio maana nikawajibuni kwamba nitawaelezeni sababu ya kuondoka baba yenu na kaka yenu.
Sawa mama, tuelewe.
Jeff.
Naam, naam.
Vipimo tushachukua, ila nilikuwa nakuomba urudi kesho kwa ajili ya majibu.
Sawa sawa.
Na kuhusu zile dawa nilizokupatia, naomba umpe mgonjwa kwa wakati, sababu hali yake sio nzuri sana. Kwa hiyo jitahidi kumpa dawa kwa wakati, sawa?
Hiyo ni nini?
Hii kwa ajili ya kama kuna dawa zitakuwa zimepelea, nimekuandikia humu, unaweza kumchukulia maduka ya madawa.
Asante. Basi nilikuwa naomba dokta ujitahidi ili hali ya mamangu iweze kuwa sawa.
Usijali, itakuwa sawa.
Nitashukuru sana.
Haya, pole sana.
Asante sana.
Mke wangu Judith.
Abe mume wangu.
Kama nilivyokuambia hapo awali kuwa nitaenda kumuona mama. Kwa hiyo nimeenda kumuona mama na mama anaendelea vizuri kabisa.
Kweli mume wangu?
Kweli.
Asante, nashukuru mume wangu.
Sijali mke wangu. Na pia anaweza siku hizi nyingi kukuruhusu ukamwone mama au tukaongozana wote ili itakuwa vizuri zaidi.
Kweli mume wangu?
Kweli.
Asante, nitashukuru sana. Asante mume wangu.
Sawa. Alafu chengine nisamehe sana maana unajua mara kwanza tumetofautiana humu ndani. Eh? Unajua hata vikombe pia vingine vinagongana vikikaa sana. Kwa hiyo usijali mke wangu, ni vitu vya kawaida, nisamehe sana.
Mimi kama mwenda kumwangalia mama, yote haya yameisha mume wangu. Nishakusamehe. Asante sana. Asante, nashukuru.
Na usijali. Sawa, usijali.
Sawa mume wangu. Asante, nashukuru sana.
Sawa, usijali, usijali mke wangu.
Haya mume wangu, asante.
Sawa.
Hodi. Dada Judith.
Kumbe ni wewe. Karibu mume wangu.
Asante.
Za huko.
Sawa.
Mbona hivi?
Hivi dada, huna taarifa yoyote kuhusiana na mama yako?
Naelewa kwamba mama ni mgonjwa.
Kwa nini sasa utokei? Kwa nini upokei hata simu? Kwa nini ujibu hata SMS? Zote ina maana uzioni hizo? Kwa nini mimi unaniacha peke yangu? Mimi ndo wa kumwogesha mama. Mimi ndo wa kumlisha mama peke yangu.
Mimi ndo kumchukua kumpeleka hospitalini nikiwa peke yangu. Sioni mtu aina yoyote. Simuoni baba, sikuoni wewe, sioni mtu aina yoyote. Kwani mama amewakosea nini? Kumbuka mama amekulia katika mazingira mazuri, mazingira ya kidini kabisa. Kweli wewe kufanya vitu vya namna hiyo?
Lakini Jeff, shemeji yako si alikuja na kaniambia kila kitu kakiweka sawa.
Ni muongo, ni muongo. Mimi sikumuona shemeji, sikuona simu yake, sikuona meseji yake, wala sikuona kitu chochote, hata kumwagiza mtu sikuona.
Unanilaumu mdogo wangu, hujui mimi jinsi gani ninavyoishi humu ndani mdogo wangu. Na shemeji yako aliniambia amekuja na kila kitu kakiweka sawa. Unanishangaza unavyoniambia hajaja.
Wewe kama umeamua kufanya hivyo, sawa, ila Mungu yupo atakulipa.
Jeff.
Niache!
Mimi mwenzenu.
Vipi? Kwema lakini ndio.
Ah, kwema.
Nakuona unaona. Kaeka.
Ni kawaida tu.
Basi ngoja.
Hamna usiende, maana sasa hivi nimetoka kumsafisha mama. Ngoja kwanza nimalizie kudeki, alafu utaingia. Weka tu.
Basi ngoja nikakuchukulia gloves.
Group za nini? Nitadeki tu, hamna shida.
Utamaliza.
Mimi tunaweza kukaa tu pale sasa hivi.
Ah, sawa. Afadhali hata nilivyokuona. Hivi Michael, una nia gani na sisi? Au lengo lako kutusambaratisha mmoja badala ya mwingine? Kwa sababu nashindwa kukuelewa mpaka wakati huu. Na ndio kwanza unazidi kuonyesha vituko kwa dada yangu. Unampiga, unamfanyia vituko kibao. Haitoshi, unashindwaje kumruhusu aje kumuuguza mama yake? Haitoshi, unampiga, unamfanyia kila aina ya vituko.
Sikiza Jeff. Saa hizi ni muda wa kuwa kazini. Naingia kazini saa hizi. Sina muda mazungumzo na wewe. Ukihitaji kuongea na mimi, nitafute kwa muda wako ambao muda niko free kabisa jioni. Nitafute tutaongea.
Kwa hiyo umeniona mimi sina kitu cha maana cha kukueleza.
Sina muda kuongea na wewe saa hizi. Naingia kazini.
Jeff,
Yes.
majibu yameshatoka. Pole sana.
Shapo.
Mama ana tatizo la figo. Figo moja limefeli. Na kutibiwa kwake si hapa. Anatakiwa katibiwe nje na anatakiwa pesa milioni 10 ili mama aweze kupona.
Daktari, hizo milioni 10 mimi nitazitoa wapi? Wakati kula kwangu kwenyewe ni kwa manati mno. Pangu pakavutia mchuzi. Yaani ni shida. Hizo dawa zenyewe kununua ndio hivyo paka tuungeunge. Nitatoa wapi hizo milioni 10? Naomba unisaidie uwezekano wote unaojua wewe.
Ni ngumu. Anyway, shika hii karatasi. Kesho by saa 8 mchana ni cheki, kuna sehemu tutaenda.
Sawa, nitashukuru kama ukinisaidia. Kikubwa mimi mamangu aweze tu kupona. Nisaidie sana nakuomba.
Usijali Jeff, pia pole sana. Jikaze, unajua ni mtoto wa kiume. Inabidi ujikaze sana, pia pole. Sawa?
Nashukuru.
Haya basi sawa, ngoja nikuache. Pole sana Jeff.
Jofu, pole sana. Vipi majibu ya mama huko hospitali?
Majibu ya mama sio mazuri, na kadri siku zinavyozidi kwenda hali ya mama inabadilika. Kila siku inakuwa fadhali ya jana, fadhali ya jana, fadhali ya jana. Kiukweli hali inazidi kuwa tete, na sijui hata nifanyeje, mpaka nahisi kuchanganyikiwa.
Najua unapitia wakati mgumu sana, naelewa, lakini tuzidi kumwomba Mungu. Mungu amsaidie mama apone. Sio katika hali hiyo bwana Jefu, wewe ni mwanaume. Sasa unafikiri ukiwa katika hilo na mimi nakueje? Basi naomba unyanyuke twende. Nakuomba.
Basi ndio hivyo kama nilivyokwisha kukueleza. Mama anasumbuliwa na ugonjwa wa kansa, na kiukweli kabisa niko peke yangu. Bali kuna binti mmoja ndio anakuja kunipa support hapa, mtoto wa jirani anaitwa Dori. Huyo ndio namshukuru kwa kunisaidia saidia kazi mbili tatu za mama. Maana si unajua mimi ni mtoto wa kiume. Lakini kwa upande wa dadangu Julius hakuna msaada wa aina yoyote. Na nimejaribu sana kufuatilia kwa kina, kwenda kumuuliza nyumbani kwake, mpaka kuna siku moja kukatokea mtafaruku mkubwa kati yangu mimi na mume wake. Kiukweli sina ushirikiano wa aina yoyote, sijajua utanisaidiaje.
Na ni kwa nini hasa yeye anashindwa kuja kumguza mama aliyakuwa yeye ndiye mtoto wa kike?
Anasema kuwa tatizo liko kwa mume wake Michael. Lakini pia nilifanya jitihada za kuonana na Michael, nikakosa majibu. Kwa sijajua hapo tatizo ni nini.
Basi nikuondoe shaka, mimi nitakwenda kuzungumza na Julius na nitajua ni nini ambacho kinamsibu mpaka yeye anashindwa kuja kumguza mama. Na pia jioni ya leo nitakuja na watumishi wenzangu kwa ajili ya kufanya maombi kwa ajili ya mama.
Nitashukuru sana.
Sawa.
Asante sana.
Haina shida.
Haya.
Haya. Asante.
Haya, haya.
Oh, Julius.
Mambo.
Niambie.
Safi.
Mtoto una shavu.
Toka huko hujaacha masiara bado.
Hivi kwani una taarifa kama mamako anaumwa, yuko hoi tena mahututi?
Mgunda unaelekea huko.
Unajua siku nyingi sana. Inabidi sasa uende kumwangalia mama yako.
Wewe unatambua baba. Unaenda. Yaani unaenda. Unaenda wapi?
Mama.
Kwa kuwa umetoroka? Eh? Unaenda.
Kila siku mwili wangu unaniuma kwa kipigo. Mwanaume yani ni mkorofi. Siishi kwa amani humu ndani, kila siku matatizo. Navumilia, nafika sehemu nachoka, nashindwa kabisa. Nahitaji msaada wenu.
Basi sawa, mimi nimekusikia na hili jambo lako nitalipeleka mbele ya uongozi na tutalijadili. Tukishalijadili pia tutatoa uamuzi kwamba tufanyeje au kifanyike nini ili jambo liweze kuisha. Na cha msingi zaidi ni kufanya maombi, kuzidisha maombi, kufunga na kusali, maana wanasema kila aombaye basi hujibiwa. Cha kufanya tu kwamba kuzidisha maombi tu, hakuna kingine. Sawa, basi naomba tusali kwa ajili ya familia yako na kwa ajili ya mumeo pia. Amen.
Amina. Asante mchungaji, nashukuru sana kuja kunipa moyo. Asante sana.
Sawa, usijali na usisahau kila Jumapili kuja kanisani.
Sawa, nitajitahidi.
Sawa.
Ndugu yangu, dada yako anateseka sana. Yaani yule mwanaume aliyempata kiasi kwamba ukipita pale unaambiwa rafiki yako siku hizi anapigwa. Yaani mume wake amekuwa ni mkorofi. Na mpaka nilisikia mama yake wakati anaumwa yule jamaa hataki kabisa kumruhusu. Ni mtu wa kumpiga kipigo, yani kumtesatesa pale usiku, yani tafarani tamu.
Sikukatalii ndugu yangu. Mimi mwenyewe hilo nimeliona na nimelisikia sana kwa watu. Lakini hata hivyo nimejaribu sana kutumia njia mbadala. Bado nimefeli. Nahitaji sana support yako kutoka kwako. Na sikupingi katika hilo kwa sababu mimi mwenyewe ujue nishawahi kwenda pale nikaangusha varangati.
Nakujua wewe.
Nilikinukisha ile ile, yani ile mbaya nimekiwasha. Lakini bado ila nitajaribu kumshirikisha bi mkubwa hata kama anaumwa, niangalie yeye anatoa mawazo gani. Ikishindikana zaidi ya hapo nitafute wahenga ili tuangalie tunafanyaje na msaidiaje dada yangu kutoka katika ile mikono ya yule mtu.
Jitahidi bwana ndugu yangu.
Nahitaji sana support yako.
Kweli. Jitahidi bwana kufanya hivyo, mumuondoe pale. Yaani mkae hata na familia, mjaribu kumuondoa pale. Pale yule sio mwanaume, hafai kabisa.
Basi haina kweli damu yangu.
Basi poa.
Sure.
Fanya hivyo ndugu yangu.
Barida.
Kulikoni, mbona hivi?
Kulikoni kuhusu nini? Wewe akili zako ziko sawa sawa wewe? Nakuuliza akili zako ziko sawa sawa? Wewe unamwacha mamako anateseka anaumwa. Mimi ndo nahangaika naye. Alafu wewe unaendelea tu kukaa na huyu mpumbavu wako. Atakusaidia nini mpumbavu wako?
Wewe nani mpumbavu? Nani mpumbavu? Wapo sikia hapa mimi kwangu wewe pumbavu wewe. Alafu angalia unavyoongea maneno yako. Alafu tambua kabisa dadako nimemoa mimi, hujamoa wewe. Wewe unataka aje kwa mamako ili weje? Mamako wewe, wewe pumbavu ni.
Ushamaliza? Mimi nazungumza na dada yangu, sizungumzi na wewe. Wote nisaidie. Kwanza kwa nyumba gani? Ile gofu la Bagamoyo.
Ile gofu leo angekubali kukaa hapa.
Angekubali kukaa, wewe ndio mmemforce. Kwani unafikiri anakupenda? Ana muda na wewe. Nisikilize. Achana na mpuzi, njoo nyumbani.
Hapo sikia. Kwanza hapo kwangu mimi.
Nini? Nini?
Hapa ndio viko. Unaweza kufanya chochote kile.
Wewe uniambie kitu.
Hapo naweza wewe kumuuliza hebu mwambie kakako ondoke.
Wewe usichukulie mimi unaniweza wewe.
Mwambie kakako ondoke.
Michael, lakini mimi ni mdogo wangu. Kwani unataka kugombana na mdogo wangu kaja kujambo uzuri?
Kwanza unamng'ang'ania nini? Unamng'ang'ania nini wakati mamake anaumwa? Unamng'ang'ania nini? Kwa mapenzi gani hasa ulikopo na wewe? Wewe njoo nyumbani bwana. Achana naye. Mimi kuondoka kwako sio tatizo.
Kwani unasemaje kwanza?
Kwani mimi vovote unavyotaka wewe.
Kwani unasema wewe unaweza mimi?
Wewe usinione hivi mimi nakuweza wewe.
Wewe kumuumiza nitakuja kukuumiza ujue. Hakuna.
Mimi wewe nakuweza.
Oh.
Mimi nakuweza wewe, uniambie kitu.
Utakujibuana ujue. Oh.
Ndio nakwambia hivyo. Sawa, kwako kutoka nitatoka, lakini mimi namtaka dada yangu.
Kwangu, hapa kwangu. Ondoka basi. Ondoka basi.
Kuondoka mimi naondoka, kwani mimi lazima nione.
Ah, wewe, nitakuumiza ujue.
Wewe nenda zako huko.
Nitakuumiza ujue. Wewe nitakuumiza ujue.
Wewe gani?
Ondoka basi. Pumbavu wewe.
Naondoka mimi. Kolo wewe.
Pumbavu.
Michael, lakini ni mdogo wangu mimi.
Ah,
Mwanaume gani mimi nimekuchoka bwana. Mimi nimekuchoka bwana, mwanaume gani bwana, mimi sitaki, nimechoka, niache niende bwana.
Mama. Mama.
Vipi mwanangu? Mboga ametizama huko ndani?
Shatizama.
Maji ongeza. Maana nishakuona za kwenda kuzurura sasa hizi.
Mama.
Nini mwanangu?
Yaani kiukweli maisha anayoishi Jefu. Maisha anayoishi Jefu yanatia huruma sana. Yaani anapitia wakati mgumu.
Laiti ningekuwa na pesa mimi ningemsaidia. Tia huruma sana.
Kafanyaje tena mama?
Yaani kiukweli mpaka sasa hivi mama yake ana hali mbaya. Huyo Judisi mpaka sasa hajafika.
Usiniambie mimi.
Na huyo ninavyokuambia je, hana msaada wowote.
Wewe Judisi yule si mamake mzazi?
Ndio hivyo.
Sasa kwa nini anamwachia mtoto wa kiume?
Yaani mama niache.
Jamani, yule kaka mimi namuonea huruma yule kijana. Kijana anatia huruma. Eh? Sasa sikiliza mwanangu. Mimi wewe nakutoa kwa roho hii moja. Mwanangu, nenda kapambane na yule kaka. Nenda kamsaidia yule kaka. Kwenye vyombo osha, kupika pika, ndani kwa yule mgonjwa safisha. Umenisikia? Muda wa kula yule mama hakikisha kwamba amekula. Sio mwanangu, umenielewa?
Nimekuelewa.
Mimi razi, nenda tu.
Sawa.
Haya mama.
Ngoja basi mimi.
Basi sawa. Utakapokuwa utanijulisha namba yangu si unayo? Haya mwanangu, nenda kamsaidie kaka watu.
Haya mama. Haya, pumzika salama.
Haya mama. Ah. Kijana anatia huruma yule.
Ladi.
Naam.
Nimemleta Jeff kwako. Jeff ana matatizo sana. Na nimekaa nimetafakari, nimeona nimkutanishe na wewe ili tupate kumsaidia. Na ndio maana nimeona nimlete hapa. Jeff anahitaji milioni 10 kwa ajili ya kumtibia mama yake.
Milioni 10?
Ya, na yeye kazi hana. Kwa hiyo nikaona bora nimlete kwako umkutanishe na Keita. Akafanye pale kazi kwa muda mfupi, hata kama atopata milioni 10 lakini atakuwa amesogea sehemu.
Kwa hilo usiwazi, nitajitahidi kwa kufanya kwa uwezo wangu jambo hilo litaenda sawa. Nitampeleka kwa Kaita na kila kitu kitakuwa sawa.
Jeff.
Naam.
Nakukabidhi kwa Radi hapa. Radi, namkabidhi Jeff kwako na kuomba.
Sawa sawa.
Yuko mikono salama bila shaka.
Kuhusu hilo usiwazi.
Mwanangu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Habari za huko?
Nzuri tu mwanangu. Mimi nimekuja hapa mwanangu, tusipoteze muda. Huu mguu wa kwako na ujio huu wa kwako mwanangu. Nimejifikiria sana nikaona sipaswi kukaa kimya. We mtoto wangu mwenyewe, nimekulea mimi mwenyewe. Mtaani pale unakuwa tunakuona mama. Kwa hiyo yani nafsi yangu binafsi imeniuma sana. Hivi mwanangu, mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Mbona pale kwa kumuuguza mamako mimi sikuoni kabisa? Namuona tu kaka yako anahangaika peke yake. Alafu isitoshe yule kaka yako ni mtoto wa kiume. Mama anaumwa ndani, anatakiwa na wewe mtoto wa kike uwepo. Ujio wako kuja pale kwa mama au uwepo wako wewe, mama anafarijika. Eh? Wewe mtoto wa kike unamsaidia mama kuoga, kula chakula chake, kufua. Kuna baadhi za nguo za mama za kumfulia. Kakako hapaswi hivyo vitu, kaka hapaswi, kakako anapaswa kwenda kutafuta pesa akuletee wewe. Lakini naona hauna ushirikiano kabisa. Hivi kweli? Unajua mimi jirani mwema kwako. Na ndio maana nakupenda mtoto wangu, nimekuja hapa kwako kukuambia hizo habari zote. Kuna majirani wengine mtaani wanaongea kwamba wewe umjali mama yako, umfikirii mama yako, una wasiwasi. Yaani wewe kwa sababu umeolewa basi umemaliza kila kitu. Unajua sio vizuri hivyo.
Sio kwamba sipendi Madoli.
Ila
naishi kwenye wakati mgumu sana humu ndani. Nikisema nakuja huko kwa mama, mume wangu ananipiga sana na ananikatazia. Hapa nilipo siruhusiwi kutoka hata hapo nje.
Maskini mwanangu, unapata mikosi mikubwa kama hiyo. Na mama yako amekasirika kwa sababu hakuoni. Mimi nakwambiaje? Hebu fanya chini juu. Toroka. Chukua nguo zako, weka mbili tatu, hebu nenda kwa mama yako. Mume wako akishajua kwamba uko pale nyumbani, hawezi kuja kufanya chochote. Kakako si yupo? Sasa ninachokuomba mdogo wangu, fanya chini juu uondoke. Utakosa lazi ya mama yako. Muoneni huruma yule kaka yenu, anatia huruma sana. Sina kilichofuata hapa ni hicho tu kwa hili mdogo wangu.
Madoli, asante.
Haya mama.
Jeff,
Naam.
leo kuna mzigo mkubwa unaingia
Sawa sawa.
na kipimo cha kukutana na boss Keita.
Sawa sawa.
So inatakiwa tuwe wote. Nitakupigia simu uje hapa ili tuelekee huko.
Sawa, nashukuru.
Unanielewa?
Nimekuelewa vizuri na mimi nafikiri sitaweza kukuangusha. Tutashirikiana na wewe bega kwa bega, na kikubwa na matumaini yangu mimi nikutane na bosi niweze kufanya pia kazi zaidi. Lakini bila wewe asiwezi kuonana na bosi. Kwa hiyo sitoweza kukuangusha, na hata kama mkiniajiri rasmi nikiwepo pamoja na nyinyi sitoweza kuangusha.
Nitashukuru ukinifanyia hivyo.
Sawa, haina neno.
Basi ngoja nielekee huko hapo, baadaye nitakupigia simu uje.
Haina neno kaka.
Jeff, vipi kuhusu ile issue ya pesa?
Naam. Issue ya pesa ile, kuna mchongo upo ambao mimi naufuatilia kwa umakini zaidi, na watu ambao niliokopo nao karibu na wang'ang'ania kweli kweli, ili mradi jambo liweze kukamilika. Mimi mwenyewe nafanya jitihada zote ili mamangu aweze kupona. Kwa hiyo siwezi kupuuzia iko kitu. Tusikilizie tu ndani ya siku tatu hizi nne, niangalie tunafanyaje, lakini nina uhakika utatiki.
Basi ujitahidi.
Wala usijali. Yaani wao wenyewe hao ambao wanaonipa huo mchongo, ni mwenyewe niko pamoja nao kwa kuwakomalia, ili mradi tu mimi nipate iko kiasi cha pesa mamangu aweze kuwa hai.
Maana unajua haya mama ndio kila kitu.
Ni kweli, ni kweli.
Haya, ngoja nikamwangalie ndani.
Haina neno. Mama. Yani kwa kweli ni mitihani. Mitihani ni mikubwa sana. Nimeenda kwa dada Judith, nimemwambia lakini kimya. Majibu yake anasema Michael ndio tatizo. Kwa hiyo sielewi mpaka sasa hivi nifanyeje. Isitoshe mpaka varangati nimeenda nimeanzisha mimi varangati, lakini bado haikusaidia. Mimi nataka kujua tatizo ni nini au kuna shida gani?
Tatizo lipo mwanangu.
Haya bibi, mimi mguu kutoka.
Baba Jefu, barua ulioipokea jana, mimi mwanangu haolewi. Tena nakwambia haolewi kabisa. Mwanangu ameshamaliza shule, ana mipango yake ya kazi, anataka afanye kazi. Kwa kuolewa mwanangu haolewi.
Mimi mwanangu, ukitaka usitake, lazima ataolewa.
Nimesema hivi.
Nasema hivi, lazima ataolewa.
Haolewi.
Anasema ataolewa.
Haolewi.
Nasema ataolewa. Mimi nakwenda zangu kazini. Judith.
Abe baba.
Habari gani?
Sawa, shikamoo.
Mwanangu, nimepokea barua ya kuolewa wewe.
Kuolewa? Mimi sipo tayari baba.
Mimi nasema mimi ni baba yako. Ukitaka usitake lazima uolewe. Mimi nasema hivi utaolewa.
Mimi sipo tayari baba kuolewa. Mimi siolewi, mimi sitaki.
Nasema utaolewa. Mimi nishapokea barua na wewe lazima uolewe. Utake usitake. Nakwambia utaolewa.
Mimi baba siolewi kwa mimi baba siolewi, sitaki.
Mimi nasema utaolewa. Mwezi kunifanya mambo kama hayo. Lazima uolewe.
Mimi siolewi baba, sitaki.
Wewe kuna vitu kama hivyo.
Judith, nyamaza mwanangu. Eh?
Mimi sitaki mama.
Sawa mwanangu. Lakini mimi mamako. Eh? Nitakusaidia mwanangu. Eh? Yaani haitowezekana kabisa.
Mama saidie mama, siwezi.
Nitakusaidia mamangu. Nitakusaidia. Nitakusaidia kwa kila hali mwanangu.
Mama.
Nyamaza. Nyamaza mwanangu.
Wapi?
Sio mama.
Wakati jana tumeagana kwamba mimi nakuja na mgeni, mnafanyaje?
Mgeni gani?
Mgeni si huyo anataka kumuoa mwanangu?
Kwa mchumba gani? Kwa itaiti alovaa?
Achana na hiyo mke wangu.
Au kwa fulana ya njano alovaa?
Mbona lakini mambo yanakuwa namna.
Kwa hizi raba nyeupe alizovaa, mwanangu amuoi.
Mimi sijasema, lakini huyu ndiye atakayemuoa.
Hamuoi mwanangu.
Kwa nini?
Nimekwambia mwanangu hamuoi. Sio kwa hivi alivyovaa. Tuondoke mwanangu.
Hii si nguo tu.
Tuondoke mwanangu.
Mbona hivi lakini mbona unafanya mambo mimi sielewi mjue. Tulia mwanangu. Mimi ndo mwanangu. Wewe utamuoa atake usitake.
Mimi nakutegemea wewe mzee wangu.
Nimekwambia utamuoa atake usitake. Tuanze tena.
Karibu. Mama.
Marahaba, karibu.
Ah, mama ndo nimekuja mama.
Umekuja kufanya nini?
Ah, mama mbona unashinda kunielewa mama yangu?
Nilikwambiaje? Sijakwambia mwanangu mwache na shughuli zake. Mbona mwanangu unielewi? Eh? Nikwambie mara ngapi mpaka unielewe? Eh?
Hapana mama, nampenda mwanao.
Sawa, kama unampenda mwanangu mwache kwanza na shughuli zake. Umenielewa?
Mama lakini mbona unaniwekea vikwazo mama yangu?
Samahani. Yaani samahani sana nakuomba mwanangu. Yaani nakuomba uondoke, tena uondoke katika nyumba yangu.
Mama usifanye hivyo mama.
Uondoke kabisa, usitafute nikakutia mwizi sasa hivi.
Nampenda kweli mwanao.
Nakuomba uondoke. Mtoto gani usisikia wewe? Nakuomba uondoke. Ondoka sikutie mwizi. Nimekwambia uondoke. Unanielewa lakini?
Mamangu, lakini kunjua nafsi mamangu. Unajua nampenda kweli mwanao. Niko tayari kabisa kumuoa mwanao.
Mara ya pili nimekwambia sijakataa, lakini nimekwambia uondoke kwenu. Nitakuitia mwizi sasa hivi.
Hapana, usifanye hivyo mamangu.
Nimekwambia ondoka. Nakuomba uondoke. Unielewi?
Mama.
Nimekwambia ondoke.
Ah, mzee.
Naam, habari gani?
Welcome.
Salama mwanangu, habari gani?
Ah, salama kishomo.
Marhaba, kwema.
Ah, salama.
Habari za siku nyingi.
Ah, safi.
Uko wapi bwana wewe?
Ah, tupo mzee.
Nasikia tu manunguniko, masikitiko na nini mwanangu.
Ah, wewe acha tu mzee. Basi mzee ndo kama alivyokugusia ndugu yangu. Bwana kuhusu yule mwanao bwana binti yako. Maana mimi nakutegemea wewe mzee wangu. Unajua bwana bila wewe watu wazima, bila watu wazima maana yake wasemaga jambo haliwezi kuwa jambo. Maana wewe ndo baba yake.
Mimi yule ni mwanangu mzazi, naona bwana.
Naam.
Na sio mwanangu wa nje ya ndoa, ni mwanangu mzazi.
Sasa.
Na ninachomwambia kitu mimi lazima nisikilize.
Sasa.
Nimempeleka chuo kasoma mpaka kamaliza. Unaona bwana. Na sasa hivi wewe mazali unataka kumuoa, mimi nitakuozesha.
Kabisa mzee.
Utamuoa.
Acha bwana.
Wallahi lazima. Lazima umuoe. Kama ungekuwa unamchukua hivi hivi kuni kuni mara umekwenda naye huku umekwenda huku, mimi singekubali. Lakini unataka kuoa, utamuoa. Mimi nitaongea, mimi nakaa naye mwanangu na nitamweleza hali halisi ya maisha.
Basi mzee mimi nakutegemea wewe mzee wangu.
Maisha bila ndoa si maisha.
Sasa.
Na dharau inakuwa nyingi. Watu watakuwa na kudharau, watu watakuwa na wewe mdangaji. Unaona bwana? Lakini mimi nitaongea naye vizuri. Yule ni mwanangu, hawezi kunipinga. Nimemsomesha mpaka chuo. Umeona? Na hela nimetupa. Sasa hivi naona haendelei vizuri. Kwa hiyo mimi mwenyewe na umejitokeza wewe, Mazali umetoa barua utamuoa.
Kweli mzee. Basi itakuwa vizuri sana mzee wangu.
Asante asante bwana.
Yaani kama nitakuwa ndio hivyo kabisa. Ah, mimi nitakushukuru mzee wangu.
Usijali.
Yaani kama aisee kama jambo litatimia mimi nitashukuru sana.
Usijali mwanangu. Mimi kwanza nitashukuru zaidi kwa sababu kwanza ushanitoa katika majanga Mwenyezi Mungu.
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli.
Mazali wewe unataka haki, lazima itafanyika haki. Hakuna atakayenipinga.
Amini, amini mzee wangu, Mungu atasimamia hili swala.
Mimi nashukuru mwanangu.
Sawa.
Mungu atujalie na tukutane tena, lakini usichelewe.
Sha.
Sitaki tena ndoa hiyo tena ianze kupita.
Mzee usijali kabisa, mimi niko tayari kumwoa binti wako na niko tayari kabisa kumfanyia kwa kila kitu.
Asante. Na nyumba nitakupeni mkae kama uko na kubuguzi buguzi.
Haina shida mzee.
Nyumba yangu nayo hii na ingine uko Stabei kule. Kama mnabuguziwa, kama hujapata nyumba, mtakaa hii, mimi nitakwenda kukaa shamba.
Haina shida mzee hiyo. Ondoa shaka kuhusu hilo.
Au sio bwana?
Sawa.
Haya mwanangu.
Basi haya mzee kwangu kwake.
Asante. Vipi wazazi wako wajambo?
Ah, salama kabisa.
Ndio wako wapi? Wako Kisiju au wako nani?
Ah, wapo dai mzee.
Wako Dar es Salaam Na siku nyingi nimemisi.
Wapo huku. Ah, utawaona tu wapo.
Au sio bwana?
Wapo.
Mwenyezi Mungu atujalie tufanye sherehe, watu washangae katika mtaa.
Sawa.
Au sio mwanangu?
Inshallah.
Asante sana.
Basi mzee, unaenda basi.
Haya, kwaheri mwanangu.
Ah, sawa.
Haya, asante.
Hivyo ndio ilivyokuwa.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa mama? Au nifanyeje?
Sijui, lakini mtafute Judith aje hapa. Mimi mwanangu naumwa.
Najua. Sawa, nitajua mimi nifanyeje.
Boss. Jana mwenyewe ndio huyo.
Ah.
Jeff.
Okay, mimi nashukuru kwa ushirikiano wako ambao umenionyesha.
Ndio.
Kwa hiyo wewe, mimi naomba uende kwa maelekezo mengine ambayo yatakayohitaji nikutafute, nitakutafuta.
Basi sawa, na usisahau kunipigia simu.
Sawa? Okay, nitakucheki.
Salama, sijui. Nashukuru Mungu.
Ah, nilimwagiza kijana anitafutie mtu kwamba kuna majukumu nahitaji kumpa. Na bila shaka kwamba mtu ambaye mimi namhitaji wewe unaweza ukakava hii issue. Umemwona?
Ndio.
Mimi nilikuwa nataka uende ukamuue huyo.
Nikamuua? Mbona mimi sijawahi kuua?
Hapana. Kwa jinsi kijana alivyozungumza naye akaniambia kwamba mtu ambaye nakuletea ni mtu ambaye yuko vizuri. Kwa katika hili ondoa shaka. Alafu pia hata kile kiasi cha pesa ambacho ulichokuwa unakihitaji cha milioni 10 mimi nitakupatia. Haina tatizo kabisa. Ila kikubwa ambacho unachokihitaji, nahitaji ukaifanye kazi yangu kiufasaha. Kuhusu swala la hela, ondoa shaka. Usiogope.
Anyway, nitapata vipi sasa direction ya mpaka nimpate huyo mtu?
Okay, huyu mtu yuko maeneo haya haya ya National Housing. Anakaa mtaa nyuma kutoka hapa, nyumba namba 14. Unanielewa? Mtaa nyuma kutoka hapa, nyumba namba 14. Nenda katekeleze hili. Kuhusu swala la pesa, ondoa shaka. Milioni 10 unaohitaji nitakupa. Lakini kikubwa nahitaji kazi yangu uifanye kiufasaha.
Sawa. Sawa, nimekuelewa.
Okay. Na imani kazi itafanyika katika ustawi mkubwa.
Sawa.
Siogope.
Doli mwanangu, hebu nyamaza. Nyamaza mtoto wangu, umesikia? Nyamaza mtoto wangu. Nyamaza mwanangu.
Mama, naumia.
Hebu kaa chini kwanza. Kaa chini mwanangu. Mimi najua unaumia mtoto wangu. Utafanyaje? Ni kazi ya Mungu. Nyamaza mtoto wangu.
Tumejitahidi sana.
Najua mwanangu. Nyamaza mwanangu. Mwanangu.
Mama.
Nyamaza sasa bwana mwanangu.
Dori. Dori, kuna nini? Mama, kuna nini?
Basi.
Mama, kuna nini?
Njoo mwanangu.
Karibu mwanangu, pole. Pole mwanangu, umekuwa baba.
Mama, sasa sielewi unalia nini?
Hebu kaa chini kwa baba.
Lakini sasa mbona sielewi? Dori.
Baba umekuwa, nyamaza mwanangu.
Kwani kapigwa?
Hapana.
Sasa nini, mbona sielewi?
Mwanangu umekuwa. Mwanangu umepambana. Nani asiyojua hapa mtaani mwanangu? Mama yako amefariki mwanangu. Umekuwa baba. Baba umekuwa mwanangu. Umepambana mwanangu pa kutosha. Mama yako hatuko naye tena leo. Dori, nyamaza. Nyamaza mwanangu. Umekuwa baba. Umekuwa mwanangu. Pole baba. Nyamaza mtoto wangu. Mungu hajapenda. Mungu hajapenda mwanangu. Tumuombee mama yako. Mwanangu. Nyamaza Dori.
Niambie.
Unajua nini Jeff? Kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani? Maana ukiniambia swala la hela. Hela mwenyewe unajua.
Hamna bwana. Mimi natarajiwa kuolewa.
Hey. Hongera sana. Sana tena sana. Kwa sababu utakuwa ni mwanamke wa kihistoria na ni wa kipekee. Na huyu atao kuoa hakika amepata mwanamke thabiti kabisa. Kweli tena, yani hongera sana tena sana. Nakupa hongera nyingi. Na siku ya sherehe, we nitajitoa ufahamu. Nitaselebuka, nitacheza pale ukumbini, kutakuwa kutoshi, labda kusipeleka ukumbini. Lakini kwanza ninavyomjua mamako, ataipeleka ukumbini hiyo.
Usinichekeshe bwana.
Nitajitoa kwa hali na mali, yani unachokitaka mimi nitajikakamua, nitakitafuta. Yani shughuli itakuwa kubwa kwelikweli. Makubwa. Kuhusiana na nini mpaka utulize sisi wale? Ulichokisahau wewe hapa ni nini? Na umefuata nini? Kwa nini msiseme hivyo? Wewe ondoka bwana, utatuharibia siku sasa.
Jeff, maneno gani hayo kumwambia dada yako?
Kivipi yeye anatakiwa aondoke? Yaani wewe mwenyewe ukae ufikirie. Amefuata nini? Kuna siku ngapi zimepita?
Hata kama huyu binadamu jamani.
Aondoke zake bwana, mimi sitaki kumsikia bwana. Sitaki kuniharibia siku kabisa.
Maneno gani hayo kumwambia?
Wewe unataka nimwambie maneno gani? Basi mwambie wewe. Au unataka nisemee huku?
Hey, kiukweli Judy, sijui hata nianze vipi. Ngoja tu nikwambie. Mamako ametoka duniani. Mama usilie.
Si analia unafiki? Ana uchungu wa aina yoyote huyo, analia unafiki.
Hebu Jeff, naomba unyamaze.
Unafiki ni nyamaze vipi na nazungumza ukweli?
Usilie, basi basi basi, ameisha. Usilie. Basi hebu tu tumbembeleze mama dada. Usilie.
Hodi hapa. Sasa hizi.
Salamu.
Sasa hivi maneno tunaingilia kati. Pande.
Naam.
Ndio mwenyewe ndio huyo.
Mtumiwa mimi nimefanyaje? Nimefanyaje?
Huyo ndio chanzo kila kitu.
Mimi sio mtumiwa na sijui kitu chochote. Mimi sina kosa afande, mimi sina kosa.
Kijana, unahitajika kituo cha polisi.
Nahitajika kituo cha polisi, nimefanya nini?
Afande, kuna nini?
Anatumiwa kuwa mtu.
Nimemuua nani mimi? Mbona sijamuua mtu jamani? Mimi acheni kunisingizia bwana.
Huyu ndo afande mkamati, ndo muuaji.
Mimi sijaua bwana afande. Mimi sijaua, mimi sijaua. Mimi sijaua afande. Wananisingizia tu, wananisingizia mimi.
Mama mwenzenu. Jeff! Mama. Jeff! Jeff! Mama